Hii iwapo unanipata, hebu tueleze, je, amri hiyo ya mahakama imefuatiliwa?
Naam, Cecilia, bado tuko hapa katika hospitali hii ya Nakuru War Memorial ambayo kamanda wa polisi Samuel Ndanyi, kamanda wa kaunti hii, alifaa kufika hapa kabla ya saa 6 na ambayo kwa sasa hivi saa 6 ishafika na hatujui kama kwamba iwapo kamanda huyu ataweza kujiwasilisha hapa ili kutekeleza ile amri ambayo ilikuwa inamtaka aweze kuondoa maafisa wa kaunti katika hospitali hii ambao walichukua hospitali hii kwa nguvu wiki iliyopita. Ni juma moja limepita na sasa zile amri za mahakama hazijakuwa zikifuatiliwa, na kamanda wa polisi Samuel Ndanyi alitakiwa kufika hapa mapema hii leo ama ajiwasilishe kabla ya saa 6 kulingana na Jaji Anthony ambaye aliweza kumwelekeza kuwa saa 6 iwapo hatakuwa ametekeleza amri hiyo awasili mahakamani kueleza kile kinachozuia, na hapo pia anaweza akatoa ile sentence ya kuweza kumfunga kwa kutofuatilia amri za mahakama. Na hapa niko na daktari ama niko na msimamizi mkuu wa hospitali hii, anaweza akatueleza pengine walikuwa na matumaini yapi kulingana na amri zile za mahakama ambazo zilikuwa zimetolewa.
Ya Patricia Msale, Hospital Matron. Bado tuko na matarajio hii mlango itafunguliwa. Saa hii imefika saa 6, lakini bado hatujakufa moyo. Tunajua ako kwa barabara, tunajua anakuja. Juu alituahidi lazima leo atatufungulia. Yeah.
Na pengine kumekuwa na tatizo lolote lenu kuweza kuingia hapa ama bado mnaelezwa kwamba lazima kamanda afike hapa kwanza?
Ya, tumejaribu kuomba kama tunaweza ingia, lakini tukaambiwa lazima tugoje mpaka kamanda mwenyewe aingie na tuwezeshe kuingia. Na bado tuna imani atakuja na tutaingia.
Pengine mpango wenu mkiweza kuingia katika hospitali hii siku ya leo utakuwa ni mpango upi?
Tukiingia, kitu ya kwanza baada ya maombi, kitu ya kwanza ni maombi. Baada ya maombi tutaingia ndani, in charges wa departments ndio tuweze kufanya inventory na ndio tuweze kuangalia kama kuna damage inaweza kuwa imefanyika kabla ya kuendelea na usafi ama kuendelea na kazi. Hapo ndio tutaanza. Yeah.
Ujumbe wako kwa wale wagonjwa ambao huwa wanapata huduma katika hospitali hii ni upi?
Kwa wagonjwa wetu wenye mko huko manyumbani, tumeelewa ile shida, ile changamoto mnaendelea, mko naye na tuko pamoja na ninyi and we are going to resume services as soon as today. Kwa hivyo nilikuwa naomba msikuwe na wasiwasi, tukishaingia tutakuwa ready immediately. We won't waste time hata kidogo.
Shukran sana. Kama ulivyosikia ni kwamba wafanyikazi wa hospitali hii wameshaweza kuwasili katika eneo hili, wako tayari kuendeleza zile huduma ambazo huwa wanatoa kwa wagonjwa ama wale wanakuja kutafuta huduma kama hizo mahali hapa. Kumbuka kwamba amri ambayo ilitolewa na mahakama ilikuwa ya siku ya Jumatatu, lakini kamanda wa polisi hakuweza kuja kutimiza ile amri ambayo alikuwa amepewa. Ikabidi jaji aweze kutoa amri hiyo tena mara nyingine siku ya Alhamisi, lakini pia kamanda huyu hakuweza kupatikana, na leo kamanda huyu aliweza kujiwasilisha katika mahakama yeye mwenyewe na akaeleza kuwa tatizo limekuwa, amekuwa na shughuli zake binafsi ikiwemo kushughulikia masuala ya kifamilia, na pia alieleza kuwa kulikuwa na lile tatizo la kufuatilia ile procedure ambayo inafaa kufuatiliwa kupitia kamati ya usalama ambayo lazima iweze kutatua ama kuweza kuamua iwapo amri ambazo zimetolewa na mahakama zitakuwa zikitimizwa na kwa njia ipi. Kwa sasa tunaendelea kumgoja kamanda huyu iwapo ataweza kufika hapa, lakini iwapo hataweza kufika hapa tutakuwa tukirejea mahakamani kujua kwamba kama atakuwa akirejea pale na iwapo mahakama